Ni kundi la wanawake waliokumbana na kila aina ya unyanyapaa kabla ya kuzifikia taarifa za matibabu na kuchukua hatua dhidi ya maradhi ya fistula. Kutengwa, matamshi ya kuudhi na kudhalilisha utu wao pamoja na kuanguka kiuchumi kumewafanya kugeuka vinara wa kupaza sauti dhidi ya unyanyapaa wa wanawake wanaoishi na maradhi ya fistula.
Nikijiangalia ninaloa, sina mbele wala nyuma. Kwa niliona tu maisha yangu ndo yamekuwa ya hivyo. Sasa sikujua msaada unapatikana wapi.
Nilikuwa nimeweka cherehani yangu kwa mtu ofisini kwa mtu, nikawa nashona nguo. Baadaye kuna hali inaendelea kuwa vile vile, nikaona si vizuri kukaa ofisini kwa mtu, bado nirudishe mashine cherehani nikakae nyumbani, kwa sababu nilikuwa nahisi kabisa natoa harufu.
Ukweli ni kwamba hata hawa wamevishwa ujasiri, walijiona ni miongoni mwa wanawake ambao ni wakosefu kwenye jamii zao, lakini pia sio mashujaa katika tendo la kujifungua. Ni wazi kuwa tatizo la fistula limeendelea kuwaathiri kwa kiwango kikubwa wanawake wengi hapa nchini, hasa kisaikolojia, kiuchumi na hata kijamii. Wengi wamekumbana na kutengwa hasa na watu wao wa karibu ambao walikuwa wakiwategemea kwa zaidi. Na katika kushughulikia hili nakutana na Bi Theodora Milinga ambaye yeye ni mtaalamu wa saikolojia lakini pia ni muuguzi katika hospitali hii ya CCBRT ambaye mara zote amekuwa akiwapa ushauri katika swala zima la saikolojia.
Shida ni kubwa, wameathirika sana, kwa sababu anapokuwa nyumbani, shida yake kubwa alitengwa na jamii. Inawezekana mume wake alimwacha, inawezekana amejinyanyapaa mwenyewe, alikuwa akifanya shughuli gani zilikuwa zikimuingizia kipato, lakini kwa kuona kwamba nina hali kama hii, watu wakiniona wataanza kuninyanyapaa, labda pengine anaona, pengine wanaelewa, wanaona mimi nanuka, labda nini, anaamua kuacha shughuli. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida, kwa kweli wanakuwa wanaathirika sana.
Wanapoamua kupaza sauti kwa ajili ya wanawake wengine, ni wazi wameshapoteza vile walivyovipenda, ikiwemo familia zao, ndoa na hata mali. Lakini sasa wameamua kujitunuku jukwaa la kuiambia jamii fistula si unyonge tena, bali ni changamoto katika kuleta uhai mpya.
Pale ndio aho nandya kūdota kūsubala chinigi naūnipela, nūsaga na chinigi dūhū basi nakūshoka kaya.
Wataalamu bingwa wa kutibu fistula wanasema wanaona ushujaa ndani ya wanawake hao na kuwataka waifikie jamii kubwa zaidi kwa lengo la matokeo chanya.
Sisi tunaona ni kitendo cha kishujaa sana, kwa sababu anakuwa anatoka katika ile hali ya manyanyaso, hali ya unyanyapaa na hali ya kutokukubalika katika jamii, na kuchagua hali ya kuja kuingia tena katika jamii na kurudishiwa utu wake kama binadamu, kama mwanamke mwingine wa kawaida.